Yes, it's your Pix and welcome for update. President John Magufuli leo Julai 11 amesimama barabarani akitokea Karagwe ambapo alikuwa anaelekea wilayani Chato mkoani Kagera na amezungumza na wafanyabiashara wa wilaya ya Misenyi, mazungumzo yaliyopelekea kumwagiza RPC kumkamata mtumishi wa halmashauri hiyo aliyetambulika kwa jina la Tesha kwa makosa ya kukusanya pesa kwa wafanyabiashara wenye vitambulisho vya ujasiriamali.
Haya, njoo hapa pesa. Kwa nini unawadai watu wenye vitambulisho? Yuko wapi RPC? Hebu mchukue huyu akalale lock up kwanza, alafu ajifunze namna ya kukaa na nani. Haya, mchukue. Akaeleze hizo fedha. Unasikia RPC? Nataka aeleze hizo fedha alizokusanya kwa watu walio na vitambulisho.
President Magufuli alibadilisha maamuzi dakika 5 baada ya maamuzi ya awali na kumwagiza RPC kumwachia mtumishi huyo aendelee na majukumu ikiwemo kulea familia yake.
Ngoja nimsamehe tu. Wewe pesa toka huko ndani, mrudishe tu. Mlete hapa. Unajua nao ana watoto na nini. Ila akirudia
For the same time, President Magufuli amemwagiza mkurugenzi wa eneo hilo kuwatoza wafanyabiashara ambao hawana vitambulisho vya ujasiriamali kiasi cha pesa chochote atakavyo.
Nikuombe mkurugenzi, njoo simamie hili soko. Hawa wenye vitambulisho usiwabuguzi. Wale ambao hawana vitambulisho wewe wachape unavyotaka wewe, lakini wenye vitambulisho waache.
Ikumbuke Disemba 10 mwaka jana President Magufuli alitoa vitambulisho 675,000 kwa wafanyabiashara ambao mtaji wao hauvuki shilingi milioni 4 kwa mwaka. For info and video, subscribe YouTube channel yetu ya Yocha Pix na bonyeza alama ya kengele ili kila video inapokuwa hewani wa kwanza kuipata.